Falsafa ya Mchina, mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Kila tendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa utazijuaje falsafa ya dhambi? Shetani na yeye anafanya kazi kama Mchina. Sisemi Wachina ni mashetani. Nasema shetani na yeye anafanya kazi kama Mchina. Na yeye ana design dhambi kulingana na maisha ya mtu. Kama umesoma, ziko dhambi zimeenda shule na zenyewe zimezaliwa Kenya, zina form 6. Kama ukwenda shule, ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika, ni mbumbumbu. Kama wewe ni mtoto wa mjini, Bon Town, ziko dhambi za kina Bon Town. Na kama wewe ni mtu wa ushago, ziko dhambi za wa ushago. Dhambi shetani anaidesign ikufuate kulingana na maisha yako. Ukiwa tajiri, ziko dhambi za matajiri. Maskini utakuwa unatamani ila uwezo huna. Kwa sio kwamba hufanyi kwa sababu una Yesu sana, ila uwezo wako ni mdogo. Tunazungumza kwa wale ambao hawajaokoka. Amen. Kwa hiyo kama wewe ni masikini, dhambi za matajiri utakuwa unasoma tu kwenye magazeti, utakuwa unasoma tu. Na kama wewe ni tajiri, huwezi kufanya dhambi za masikini. Unatamani, lakini status yako inakataa. Ndio maana wako matajiri wengi wanapenda kunywa chang'aa, lakini kwa sababu sio level yao, hata akiamua kunywa anakunywa kwa kujificha, kwa sababu sio level yake. Kwa hiyo dhambi ni dhambi. Ndio maana ulevi ni ulevi. Wangapi wanajua ulevi ni dhambi? Unajua ulevi ni dhambi? Eh? Mbona kama mnagwaya, unapiga kisiri nini? Mbona kama mmenyamaza hivi? Unajua ulevi ni dhambi, si ndio? Kwa sababu Biblia imesema na walevi hawatauona ufalme wa Mungu. Lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Ukiwa tajiri, kuna ulevi wa matajiri. Ukiwa mtu wa kati, kuna ulevi wa watu wa level ya kati. Ukiwa mlala hoi, kuna ulevi wa walala hoi. Ndio maana matajiri wanakunywa pombe, zimeenda shule, zimesoma, zina majina ya Kiingereza. Hata wanapoagiza hawaagizi kwa Kiswahili, utasikia waiter. Waiter anakuja anaagiza hayo mapombe yana majina ya Kiingereza. Amen. Lakini kama hukwenda shule au ulienda shule ukaiacha shule shuleni ukarudi peke yako, maana kwenda shule ni kitu kingine, kurudi na shule nayo ni kitu kingine. Ndio maana wengi tulienda shule, lakini wengi wetu tuliiacha shule shuleni tukarudi peke yetu. Wachache wakarudi na shule, ndio inatusaidia kufanya mambo mengi. Muulize jirani yako, uliporudi ulirudi nayo au uliacha shule shuleni? Anasemaje? Alirudi na shule. Muulize kama ulirudi na shule, kuna kakitu kokote uliko katengeneza wewe kanakosaidia Wakenya, yani jambo ulilolifanya linalosaidia Wakenya, au wewe ni kufanya vya wenzako? Kuna chochote Wengi hatukurudi na shule, tulirudi tu tunajua kuandika na kusoma, lakini hakuna chochote ambacho umekifanya wewe kama wewe. Yaani wamekushinda na wazee wa ushago, wametengeneza na mipini ya majembe, yani ile ya kunani, wakachonga chonga ina nani. Wewe hujawahi kuchonga hata chochote, hujawahi kutengeneza chochote. Wale wa ushago wanatengeneza, kuna vitu wanasema ungo, kuna vitu wanatengeneza vitu fulani vinatoka ushago wanakuja kuuza mjini. We shule yako yote ni Kiingereza kingi, lakini hakuna chochote. Kwa hiyo kama ulienda shule ukaiacha shule shuleni, kuna ulevi wako. Ulevi wa waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Ndio wanakunywa zile pombe zinakaa kwenye paketi, wanakunywa pombe nini, tupombe tu waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Lakini kama ulitaka kwenda shule ukarudia njiani, kuna pombe za waliorudia njiani ambao hawakwenda shule walirudia njiani. Ndio hawa wanakunywa chang'aa, wanakunywa sijui nini, wanakunywa kuna pombe mpaka ufunge nani kule chini, kuna pombe sijui ziko ni za wale waliochoka. Lakini bahati mbaya, ulewe za wasomi, ulewe za paketi, ulewe chang'aa, wote level. Wote wanachora zigizaga wanavyotembea njiani. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti. Wote wanafika nyumbani wanagonga milango baada ya kugongea mkono, maana viungo vimekosa ushirikiano, anagongea miguu. Wote alielewa chang'aa, alielewa zabia, alielewa sijui nini, wote wanakaa levo, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Umalaya ni umalaya. Wote tunajua umalaya ni umalaya, lakini umalaya unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Kuna umalaya wa wenye hela, kuna umalaya wa kati na umalaya wa warara hoi. Umalaya wa wenye hela wanaenda kwenye mahoteli, wanaenda kwenye maroji, wanaenda kwenye na nini, ndio wanakutania huko, wanafanya umalaya wako huko, wanapanda na ndege, wanapanda na hiyo treni ya mwendo kasi, wanapanda si na nini, wa umalaya wao umeenda shule, wanatoka hapa wanaenda kufanyia Nairobi, wa Nairobi wanakuja. Kwa hiyo malaya wanapishana njiani, kuna malaya wanakuja hivi, kuna malaya wanaenda hivi, kuna malaya wanapanda ndege, kuna malaya wanapanda matatu. Lakini kila mmoja na umalaya wake kulingana na kipato alichonacho. Lakini umalaya ni umalaya. Kuna wale wa saizi ya kati wanaenda kwenye turoji ambapo hata hatujajisajili sawa sawa, sisi tuto wa mitaani, sisi nini, tuko hapo, vitanda havina hata kiandarua, hakuna hata nini, yani shida tupu, au ni malaya wa kiwango cha kati. Lakini wako wale malaya choka mbaya, wao wanakutana kwenye makorogesheni huko, wanakutana kwenye mambalio, kwenye mabushi, kwenye manini huko. Hao ni wale malaya choka mbaya. Lakini wote ni malaya. Wote wanapata ukimwi. Mwingine anapata ukimwi akiwa roji, mwingine anapata ukimwi akiwa hoteli, mwingine akiwa bushi. Wote ni malaya, wote mbinguni hawaendi, ila tofauti yao ni viwango vya uchumi wao. Ndio maana umalaya wa mjini lazima uchukuliwe hela zote. Umalaya wa mjini umeenda shule, umesoma. Ndio maana malaya wa mjini anakukwangua, anachukua hela yote, sarari yote, unarudi nyumbani na trouser tu peke yake. Hela yote imeenda. Yaani malaya wa mjini hawana huruma. Hawana huruma. Yaani anaweza ukamlipia rent 6 months unalipa, sio mkeo, sio dada yako, sio ndugu, ni malaya. Kaziokota kwenye suruali, kwenye trouser yako, anachukua zote. Na bahati mbaya wengine hata hivi naongea hapa, anasema mchungaji usiongee sana, hata mimi wamenilipia.
Wadada muko hapa? Umerenti house, umelipa kwa pesa ya nani? Ni ya kwako? Ulifanya kazi? Kuna wengine anaitikia anasema, nilifanya kazi kwa aliye mzee. Kwa hiyo malaya wa mjini ni tofauti na wa ushago. Wa mjini wanakula hela, wengine mpaka anasema mnunulie gari wakati wewe unasafiri na matatu. Anataka kumjengea nyumba wakati wewe umerenti. Wanakula hela wale malaya wa mjini. Lakini ushago hawana gharama. Mishikaki ya pork, mnaondoka kasoda ka 600 ka 50, mmemnunulia kasoda, anasema ananipenda, ameninunulia soda hizi za 50 50 100. Hana shida, mnaondoka kasoda soda twa 100, tunyama choma nini. Ushago wana umalaya wao wa bei ya chini. Lakini hapa mjini kuna watu mpaka leo ameshindwa kununua ploti, ameshindwa kujenga nyumba, ameshindwa kufanya mambo ya maana. Sio kwamba hapati hela, anapata sana, ila zinakutana na wataalamu professional, wanazichukua zote, huku nacheka ka mwenda wazimu fulani hivi. Hizi hazitoshi na kuongeza. Taja namba. Namba hii hapa Safaricom. Kuna kuta mtu anahangaika na kazi, lakini dhambi ya umalaya imemkamata. Amen. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu haziwezi kufanana, kwa sababu dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Amen. Kesho nitajaribu kuwapa nani utofauti wa dhambi ya mtu na mtu, kwa sababu kama mazingira yetu yako tofauti, manake na utendaji kazi iko tofauti. Uwizi ni uwizi, thief ni thief, lakini kila mmoja shetani anamletea uwizi wake, anamkamata na dhambi ya uwizi kulingana na mazingira yake. Ndio maana uwizi wa makanga ni tofauti na uwizi wa mkusanya sadaka kanisani. Mbona mnatabasamu? Wako wezi wa sadaka ni? Nazungumzia Tanzania. Uwizi wa makanga, akikusanya kusanya fedha zile, hey, dereva amezubaa kidogo, ameacha mahali. Anakusanya, hey, dereva amezubaa kidogo, ameacha mahali. Wanapokwenda kupaki gari, makanga anasema nataka nikamsaidie mjomba, si nani, anamwacha dereva naenda, yeye anapitia hela zake zile alizoweka mahali, anazikusanya. Mwizi makanga anavyowaibia matajiri na dereva. Lakini dhambi ya mkusanya sadaka kanisa inamfuata mle mle kwenye kikapu. Ndio maana nawaambiaga watu kwenye swala la sadaka, be careful. Msimwamini mtu mmoja kaondoka na kichombo anaenda ofisini. Pesa inaongea. Pesa inaita. Pesa unaweza ukawa umeokoka sana, lakini kama nguvu za Mungu haziko ndani yake, utasikia sauti ya hela inakuimbia wimbo wa Rose Muhando. Yaani unaangalia 1000 mule inakuimbia ni bebe, ni bebe, nichukue uniweke. Msifikiri wote wanaoiba sadaka kanisani anakuwa alipanga kuiba kutoka nyumbani. Alikuja wa kiroho, alikuja hana mawazo ya wizi, lakini akiona 1000 Inamwimbia kawimbo, nibebe, nichukue, uniweke. Amen. Ndio maana angaliaga, kuna watu wengine ukimuondoa kwenye kacheo kakusanya sadaka anahama kanisa. Unajiuliza anahama, kulikuwa na siri gani? Kwa hiyo dhambi ya mwizi wa sadaka kanisani ni tofauti na mtu wa ofisini. Mwizi wa ofisini dhambi inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake. Inamwambia jaza, ulienda safari, kumbe alikuwepo. Ulitumia mafuta lita kadhaa, kumbe alitembea na matatu, alifanya hivi, jaza, anajaza, anakula hela ya kampuni ya uwizi, taarifa za uongo. Haina yetu kiwa hapa tukisema wezi hawaendi mbinguni, anasema waambie, sema nao. Tunasema na wezi wa pesa ya kampuni. Yaani dhambi imemfuata pale pale kwenye kompyuta. Na siku hizi Watanzania na Wakenya ni wataalamu wa kuandika write up proposal. Anaweza kaandika proposal kwa wazungu mpaka wazungu wakawa wanasoma huku wanalia. Proposal aliyoandika, oh, na watoto yatima hawana wazazi, kufa, tutoto tudogo tunawanunulia nguo na chakula na pa kulala, yani watoto wadogo wanateseka. Mpaka mzungu akisoma anasema oh my God, oh my God. Kumbe jitu limekaa linaandika proposal ya uwizi, jambazi. Wazungu wanatuma hela. Asa, how we can send that man? Na account number hii au Western Union au MoneyGram au nini, tuma. Kumbe hana kayatima hata kamoja. Vitoto vyake ndio yatima, ye mwenyewe ndio yatima na nini. Anapiga picha za uongo, anapiga tutoto mitaani picha, anasema unaona tunavyotia huruma, kumbe ametukuta tutoto tunacheza mpira wa matambara, yani yuko pale. Alafu kimkuta kanisani anavolembua macho, haleluya, kumbe mwizi. Dhambi imemfuata pale pale kwenye kompyuta. Mwangalie jirani yako, hauna mradi wowote wa kitapeli ambao unatapeli watu kwamba unasaidia watu wakati ni wewe mwenyewe hauna mradi wowote. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Wakati dhambi ya mama naye shona, mnaita cherehani, dhambi inafuata pale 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 anapocheza muziki, hapo hapo anaibia customer vitambaa, akiwapima customer 35 ngapi, moyoni anajua 24, unasema ukalete mita 2.5 ndio itakutosha. Moyoni anasema ni mita 2 tu, hiyo nusu ya watoto wangu. Kwa unashangaa, yani kwenye kitambaa chako ameshonea watoto wake, ameshonea ni, unapita barabarani unakuta hai, hii material nitoka nayo Nairobi, mbona huyu naye hai, we mtoto mtoto wa nani? Si wa yule aliyekushonea nguo. Ndio nagundua hey, kitambaa changu. Ndio maana kuna watu wengine tunawasema vibaya wachungaji kwamba mtu anavaa nguo haina heshima, anavaa nguo anaacha mwili uchi. Kumbe sio yeye, alipeleka kitambaa kikubwa cha kushona vizuri. Yule fundi amechakachua, amechukua, ameshonea watoto wake.
Wewe anakushonea kanguo hata kukohoa huwezi. Yaani hata kutembea, unaona kuta dada anatembea huko anashusha, anatembea anashusha. Unamuuliza, sasa unashusha kwa nini, si ulitaka ukae wazi? Anasema nilipima mpaka hapa, lakini sasa kuiacha uligharamia. Oh, inabidi uvae tu. Kwa hiyo dhambi imemfuata pale pale. Na yeye anasema wezi, majambazi, siwapendi, wakati na yeye ni jambazi, anaibia kupitia mkasi. Amen. Na wanasema wezi hawaendi mbinguni, na yeye anasema waambie, tuwaambie akina nani? Tunawaambia wezi wa vitambaa. Anasema mimi sina bei kubwa. Anajua anavyojiripa. Anajiripa kiaina. Lakini hao wote tunao kanisani. Na kama wako hapa, anasema kweli mchungaji. Kwa mfano juzi mmoja nimekatakata si nani, unamwambia mbona kitambaa kilikuwa kikubwa, mbona kinya? Ha, inawezekana nilikosea wakati nakata. Kumbe alikosea kweli, kawakatia na watoto wake. Kamkatia na mume wake, kamshonea kashati, baba anafurahi, kumbe kitambaa cha watu. Wizi. Lakini dhambi ya mama anayeuza chakula, shetani anamfuata kwenye viporo. Mnafahamu viporo? Ile vyakula vinabaki. Anapika chakula leo kinabaki, anakifunikia, kesho anaamka nacho, anakipasha, kinakuwa cha moto. Wateja wanasema wa leo leo, leo leo, wali wa leo leo, kumbe ilikuwa jana. Anawalisha mpaka matumbo yanapiga keyboard tu, tu, tu. Wali unabaki. Kesho kutwa tena anaamka nao, anaenda kupasha, anawauzia watu sumu.